Serikali ya kitaifa imetakiwa kuongeza madarasa zaidi katika kaunti ya Kilifi ili kupunguza msongamano shuleni. Uhaba mkubwa wa madarasa katika eneo hilo umechangiwa na kuwepo kwa ugonjwa wa korona, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Zomolo Wanje.
Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa maeneo ambayo yametajwa kusalia nyuma katika sekta ya elimu kwa muda sasa, na licha ya juhudi za wadau wa elimu, uhaba madarasa umesalia kuwa kero. Wakazi hapo wanasisitiza haja ya shule zaidi ama madarasa kujengwa ili kupunguza msongamano shuleni.
Kama wodi ya Watamu tuko na uhaba zaidi wa shule. Niko na shule za upili tatu peke yake wodi nzima, ambayo ni Mbaraka Chembe Secondary School, Jimba na Gede.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya ameshikilia kuwa katika eneo bunge lake pekee kuna uhaba zaidi ya madarasa 140.
Na kadiria we need like 140 classrooms, new classrooms hapa Kilifi North kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi amepata nafasi ya shule, 140 classrooms. Kwa sababu ya mambo ya corona imetuletea even shida nyingi zaidi, manake tumeambiwa darasa moja liwe na watoto 20. Hiyo inamaanisha kwamba kuna shule zingine watoto lazima wasome nje, na hii imetuathiri sana. Na kuna shule zangu nyingi ambazo kwa sasa wanafunzi wanakaa chini ya miti kama vile Magoha alisema, kwa sababu ya msongamano wa shule.
Sio uhaba wa madarasa pekee, bali pia walimu ni wachache hapa.
Ni kweli kwamba mashule yetu yamekuwa na msongamano, hususan katika wakati huu ambao kumekuwa na hili swala la ugonjwa wa COVID-19, ambapo inapasa watoto wawe wachache wachache katika kila darasa. Sasa imekuwa kwamba imeongeza ule uhaba ama imezidisha ile haja ya kuwa na madarasa zaidi katika mashule yetu ili kusudi kuweza kulifikia hilo.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.